How are you? I hope mko poa. So today nataka niongelee WhatsApp, kile kimekuwa kikitrend sana Tanzania. Yeah, I always talk about Tanzania mostly. Mi hupenda kuongelea Tanzania. Like I don't hate Kenya although it's my country, but napenda kuongelea Tanzania. So kumekuwa na hii story imekuwa ikitrend ya bonge la dada. Dada. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, amependwa na mama, amependwa na mama, jamani ya Viola. So bonge la dada, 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 dada. Ana nyota kali sana. Naona sasa kumekuwa kukitrendia story ya bonge la dada, na bonge la dada sasa ni star venye nawaambia sasa hii. As we are speaking, yeye alijitoa akili kidogo akatingisha hapo kwa stage wakati wa Mlimani City, Mbosso akiwa na perform na launch hiyo album yake Room Number 3. Unaona? Akajitoa ufahamu kidogo tu alafu akaenda akaperform. Na ndio hivyo ashakuwa star. Sijui wenyewe mnatamani sasa hiyo DM yake imejaa kama ujinga yani, eh? Bonge la dada sio amekuwa akitrend. Then kuna hiyo harusi ya Jux na Prissy imekuwa pia ikitrend, alafu kuna Harmonize na Kajala walirudiana, although it's not clear. Hatuko sure kama walirudiana ama ilikuwa ni mbwembwe pia, maana nao hawashindi pia ku clout chase. Yeah. So hizo zimekuwa zikitrend. Alafu pia kuna history ya Harmonize na Ibra. Sikuiongelea hii. Guys, ai, hebu nataka tuongelee hii story ya Harmonize na Ibra. Ibra aliandika, kuna wakati aliandika message ndefu. Alisemaje? Alisema mimi ni mwanaume bro, unaniita chumbani sijui nisegedue, kitu kama hiyo. Sijui kama ni mimi niliona vibaya ama pia nyiwe wenzangu mliona. So Ibra was complaining that Harmonize alikuja akamuita akamwambia twende chumbani vile tu, akampake mafuta vile tu. Watu waliclaim kwamba Diamond na P Diddy walifanya hivyo, I don't know. Yeah. So hiyo story like guy. Alafu Ibra sasa anasema like okay, hata kama tutasema okay, tukisema tunamtetea Ibra, Ibra the way anajiweka like kuvaa kwake, I don't know kama ni nyinyi mnaona pekee, ni mimi peke yangu ndo naona ama pia nyinyi mnaona. Like anavaa nguo ziko chini ya matako. Like what the fuck, who does that? Eh? Yaani unavaa nguo chini ya matako, what do you symbolize? Are you advertising yourself? Ama mtu anavaa nguo boxer inaonekana then nguo iko huko kwa magoti. That's not a dignity. And hiyo hata tukisema tunakutetea we si shoga, we si nini. Okay, tutakutetea as your mashabiki, but pia at least prove for us that you are a street man. No, no. So kumekuwa na hiyo story ya huyo Ibra na Harmonize, sijui ilishaje kutoka Konde Gang, sijui ameitishwa 1 billion, I don't know. Sijui ni 1 billion ya Kenya ama ni ya Tanzania ama ni 1 billion, I don't know, whatever, ni dollars, whatever, but hiyo hainihusu. So kitu inaniambia, kitu naweza wauliza my fellow Kenyans or fellow Tanzanians, fellow Africans, is it worth kusema you are not a gay and you are wearing like a gay? Yani useme mimi si shoga lakini navaa kishoga. Unaona? Kisengesenge, lugha ya Mombasa hiyo. By the way, sasa niko Diani, vile wanawaambia niko Diani ama niko kwa kazi, so I always find time to record these videos, ndio nikipata time ya kupost I post. Yeah. So sasa niko Diani, still niko job penye niliwaambia nilipata. I always thank you guys for supporting me, for subscribing to my YouTube channel, and now we are heading to 9K subscribers. Keep subscribing, keep sharing, keep following, keep intact with me, keep supporting. Hata ukijisikia kusupport na M-Pesa, my M-Pesa number is always open, 0111 535 444, 0111 535 444. Okay, mtu anaweza niuliza, na leo kwani imekuwaje you have not introduced yourself? Okay, for those who don't know me, wengine wenye wamekuwa wakifuatilia my previous videos wanajua jina langu. For those who don't know me, my name is Boss Mtoto, or my stage, that's my stage name, Boss Mtoto, or Bad Boy Chalwa Kwale. My real name is Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo. I studied in Kwale High, I studied in Zetech University, I studied in Likoni Primary, I studied in Mwananyamala Primary School, I studied in Begani Primary School, Kwale County huko ndani ndani. So I got a degree in accounting and finance, but currently nafanya hapo as a guard. Hapo nimeconnectiwa na my aunt. I just thank her so much. Kama unaona hiyo place yote, that is the work of my aunt.
At least ameniconnect nisikuwe idle nikingojea kutafuta nikiwa naendelea ku apply kazi huku kwa mabank, kwa ma NGOs. So I may ask you, humbly request you, yeah. Kama kuna mahali unajua kuna kazi naweza pata ya accounting and finance, yeah. You can just hook me up. I'll appreciate so much. Namba zangu hizo za M-Pesa ndo hizo hizo za WhatsApp. You can just text, call or WhatsApp. Tutakuwa tuna communicate huko. Otherwise guys, another trending issue ni hiyo harusi ya Diamond na Zuchu. Kai. Hata kama Diamond ni celeb na Zuchu ni celeb, ndio muoane mkiwa mmejificha shwari. Mnafanya harusi, mashabiki tukiwa hatujui, mnakuja tu mnatupostia mlioana kitambo. Hadi sijui ulimpa talaka kama ni nini. I don't understand that shit, man. Yeah? No. Another thing that is trending, Marioo, hiyo ngoma yake ametoa video hiyo, ha ha ha. Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Na wapandisha na washusha kama ha ha ha. So hiyo ametoa video, kama hujaona go check. Another trending issues is that Boss Mtoto is heading to 110K followers on TikTok and Instagram tulikuwa ma 3K. Guys, hamtaki kunifikisha 4K followers on Instagram. Na link iko hapo hapo kwa description ya YouTube guys. Msikue hivyo. Aki msikue hivyo wala. Just push me. YouTube now naona tunaelekea 9K subscribers. That's a good move, yeah. I do appreciate you for that. Another trending issues ni Kenya maandamano, people are being killed, watu wanakufa tu hivyo hivyo, but the president is saying ni goons who are killing people, we don't know. Anasema ni goons, wanataka kupigana na polisi, so polisi inabidi wame take action, but we will know, tutajua tu how it will end. Yeah. If we die, all of us, let us die, but if we survive, let's survive and our haki yetu itimie. Yeah. Me politics, I don't want to enter deep into it sana, nisije nikakosea, na I'm not into politics sana. Personally, I just love social media for the sake of posting and kupata pesa. Mi sitaki spread this in the social media. So about politics, I just nitaishia hapo, yeah. Sitaendelea kuongelea kuhusu Ruto. The president knows what he's doing. The Gen Zs also know what they are doing. Hivyo ndo naweza sema. Tanzania, my Tanzania people, Rayvanny alipiga show yake South Sudan, I guess, yeah. Yaani mtu ni wenu anapiga show, instead of supporting him mnamponda mkimwambia sijui utajaza kweli sijui nini. How what? Ai. Sisi tunatamani tungekuwa na mtu ako na subscriber wengi Kenya kama Rayvanny. We could have supported him to the world. Akipiga show mahali popote sisi tunamsifia tu for nothing. Tunafika hiyo DM, tuna hiyo comment section tunatawala. But Tanzanians bana, mna degrade wasanii wenu na ni wakubwa. First of all, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, hao ni wasanii wakubwa. Marioo, hao watu ni wakubwa wakubwa sana. So hata Wakenya wakipiga collab na hao, they just feel like the whole Kenya is theirs. Yeah, so unaona. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My bro alikuwa hospitali, but still there's clearance huko. Tunaendelea ku clear. We hope all will be best and niombee nikikuwa hapa kazini pia nipate security from God, yeah. Unajua hapa narauka saa 11, saa 10 sometimes. Natoka hapa saa 11, saa 12, saa 1 sometimes, I don't know. So guys, and popote tutakapoonana, just greet me. Niliwaambia mnisalimie na hamtaki kunisalimia. Sijui niliwakosea nini watu wangu. Otherwise kama niliwakosea, just forgive me. Mi sijui niliwakosea nini, that's why mnanipita hivyo, ama niwapatie nini ndo mkiniona huko njiani, mkiniona huko popote. Niko Diani, I told you, niko Diani Ukunda, hii Beach Road. Hii Beach Road ukifika mahali ukiulizia nyumba ya watoto utaonyeshwa tu building fulani hapo, hata mtaiona tu building kama hiyo. Ukiona building kama hiyo, that is where I'm working. Yeah, kuja hapo utanipata. Utanipata hapo, we just associate. Kama unataka kuongea na mimi, you can DM on Instagram, TikTok, hapa YouTube kuna all my contacts hapo kwa description, just find me tuongee.
Thank you. Thank you guys, nawapenda sana. Hapa ni busy, kama kuna in case of sauti haitoki vizuri mtanisamehe. Otherwise nawapenda sana. Let's meet in the next video. Bye.